Mungu akanipa msitiri, ananiposa nikapoa, penzi kalijaza dindini, nalimwagia mwembele mwembele, polea kwako kijiji, kwa kudandia ngedere, saa 6 nije muhimka, kujikomentisha, kumisha vipicha, mwambieni mwambieni apunguze kampeni. Mwambieni mwambieni apunguze kampeni.
Naam, sisi tuliopo hapa ni wanafunzi wa Green Hill Institute na kwa majina naitwa Ismail Mohamed Nyarusi. Naam, kwa today, yani kwa siku hii ya leo tupo kwenye studying tour ambayo ina consist vitu vingi na enjoyment zikiwemo ndani, lakini hapa tulipo sasa hivi ni Landmark Hotel Tukuyu, na bado pia tuna safari ndefu tu, maana tutaenda na kuzunguka maeneo mbalimbali. Tumetoka kule muda wa mapema sana. Saizi ni kitu kama saa 2 na something. Ndio kama unavyoona, ili ni jopo la wanafunzi course tofauti tofauti, na mimi ninaongea hapa ni moja kati ya wanafunzi kutoka kozi ya ICT and Journalism. Ndio. In short, mpaka hapa tumeenjoy na pia tumejifunza vitu vingi sana na bado tunaendelea kujifunza na tunashukuru Mungu bado pana usalama na kila kitu kinaenda vile ambavyo kilikuwa kimepangiliwa. Yes, usafi na masuala kama haya ndiyo nazidi kuzingatia. Yes, na ratiba zinazidi kwenda kama zilivyopangiliwa. Asante.
Hii ni Green Hill Institute. Wana Green Hill Tourism pale mnakaribishwa ya GHI, yani Green Hill.
Ndio. Na
Like that brother,
You're welcome. Ndio.
GHI.
Na this is GHI, Green Hill Institute. Ni chuo ambacho kipo jijini Mbeya, Mbeya mjini, maeneo ya Kadege. Panatolewa kozi aina tofauti tofauti na ni bei nafuu na ada unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Unakaribishwa sana. Na pia pana kozi nyingi, short course pamoja na long course, na ofa ambayo inatolewa pale kubwa ni kwamba baada tu ya kumaliza basi kazi inahusisha ofisi. Ofisi ndio ambao wanahusika kutafutia kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mnakaribishwa sana. Asante.
Utaona kila kitu. Ndio wale wenye zile buti tunakuja pia pasta pasta ndani tunaelewa. Umeelewa? Msiangushe maana yake tu hapa hatujalipia chochote. Kwa hiyo tukiwaungisha watapata moyo. Umeelewa? Kama anakupenda leo ndio utamjua hapa. Yeye anakunywa chai wewe unywe. Ndio utamjua hapa. Kwenye gari kule mmebanana alafu mnapanda tena wote matumbo yanaunguruma. Hapa ndio mtajuana. Sawa, kwa hiyo dakika moja atakuja atachukua kiongozi hapa, then ataanza kutuingiza. Sawa. Kutuingiza yani kwenye vyumba. Ya, nakieleza vizuri. Kutuingiza kwenye nini? Karibu mwalimu.
Nashukuru. Jamani, in case tukapita kwenye sehemu ya Leicester, natakiwa uulize maswali, ndio sio kutoka alafu ndo anza kuuliza maswali. Vile vile kwenye rooms, maana utauliza pia cost ya rooms. Si kana kwamba kila siku nafikia huko guest si nini nini, unaweza ukalala hapa, unaweza kukuta kuna bei ambazo ziko affordable zaidi. Pia unaweza ukauliza changamoto. Kuna mtu anatamani labda sekta ya nini service, Unaweza ukauliza changamoto, mafanikio ya service, changamoto zake zikoje, unaweza ukaovercome vipi hizo changamoto. Umeelewana? Na pia labda hizo gharama, kuna menu pale karatasi inaonyesha, lakini pia ukiuliza unaweza ukajua vizuri. Umeeleweka? Haya, nashukuru. Lakini kwa ambao hawajui, hapa ndo tuko Tukuyu mjini. Umeeleweka? Ukishuka hapo chini ndo kuna stendi ya Tukuyu, lakini hapa ndo tuko Tukuyu mjini. Ukifika hii njia hapo chini ndo kuna live speaker, tunafahamu ndio kwa hapa chini. Kwa hiyo ni eneo sasa hivi tuko mjini zaidi. Ya Tukuyu iko juu. Kuna wajangisa hapa?
Debland Haule, nipo kwenye kampuni ya Landmark Hoteli. Ninafanya kwa sasa nafanya kazi kama mhasibu, lugha ya kitaalamu wanasema accountant au cashier, lakini ninafanya pia na vitengo vingine ikibidi. Kwa hiyo ninawakaribisha ya Green Hill na natumaini kwamba mtajifunza vile ambavyo darasani hamkuwahi kuvisoma, lakini pia nitatamani mniulize maswali. Tunaanzia hapa mapokezi, tutatoka tutaenda bar, tutaona aina vinywaji mbalimbali. Alafu tukitoka bar tutaenda vyumbani, huko tukaone namna gani vyumba tunaandaa. Tukitoka vyumbani tutaenda laundry, eneo la usafi. Baadaye tunaenda garden, tutamalizia resta tukiwa tunapata breakfast. Huku tunauliza kwamba kwa nini umma unapangwa hivi, kwa nini kijiko kinakaa pale, tutaelekezana. Mwishoni tunamalizia jikoni, tutakuwa tumeishia hapo. Basi naomba nianze kwenye kitengo cha mapokezi. Mapokezi, lugha ya kitaalamu wanasema reception. Hii ni kitengo ndani ya hoteli kinachohusika na makaribisho. Kama hivyo neno, yani kupokea, manake welcoming, arriving the guest. Yani ni kitengo maalum ambacho kinahusika moja kwa moja na kupokea wageni wanaokuja. Kama hivi mlivyokuja, mmekutana. Kwa wageni wakija hotelini wanapokelewa mapokezi. Haijalishi mteja anakuja hotelini kufanya nini. Mwingine anaweza kawa anakuja tu kunywa chai, lakini hajui aingilie mlango upi, kwa sababu anaweza kajipeleka peleka kaingia chooni. Kwa anakuja mapokezi, akishakuja hapo anaeleza haja yake, jamani mimi nahitaji chumba, jamani mimi nahitaji ukumbi. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kinahusika kupokea wageni na kuwasikiliza, kuwahudumia vitu vingine. Kwa hiyo kwa wageni ambao wanakuja mapokezi ili kupata huduma ya vyumba, tuna utaratibu. Mteja akitaka vyumba huwa tunamwandikisha. Kwa mtu wa mapokezi akishampokea mgeni, akishamtambua kwamba huyu anahitaji huduma ya kupata chumba hapa kwetu, anatakiwa amsajili, tunaita registration. Anamsajili, na akishamsajili hapo, baada ya kupatana na nani bei, yani kumwelekeza mteja. Usije tu kumsajili mteja wakati hujamuelekeza nani room tariff. Lazima umwambie kwamba sisi nani hoteli yetu tuna vyumba vya aina hii na tunauza kwa gharama hizi. Yeye mwenyewe achague. Kwa nini unatakiwa umfahamishe bei mteja? Ni kwa sababu mteja mwingine ameshazoea analala guest za kawaida huko mitaani. Analala guest za 7,000, za 5,000. Anajua kwamba hii na yenyewe ni guest tu, yeye ameshakariri hivyo. Anafika hapo anasema nipe chumba. Hamja negotiate habari za bei. Unampeleka ndani. Akifika kule mwenzao analala, anatoka asubuhi anakupa 10,000. Vitabu sasa hivi tunatumia guest. Nitaeleza hasara na faida za kutumia nani vitabu au nani hizo fomu. Kwa hiyo hoteli kubwa tunatumia fomu. Kwa ukienda sehemu anakuambia naomba nikuandikishe, ameshakwambia bei za chumba, alafu anachukua fomu anakupa. Maana yake hapo ujue moja kwa moja hii hoteli ni standard. Yaani tunaita kuna nyota 1, 2 mpaka 3 hadi 5. Kwa hiyo unakuwa umeingia kwenye hoteli moja kati. Jina lake, alikotoka, namba ya simu, mtu aliyekuja naye na gharama aliyolipa. Yaani kitabu tu anaandika, anaondoka, anaenda chumbani. Atakuja huyu jamaa naye ataandikisha chini yake namba 2, anaitwa Musa hivyo hivyo alikotoka. Kwa hiyo kwa nini mahotelini hatutumii vitabu? Ni kwamba ukiwa umeandika kama notes nyinyi wanafunzi, ukiandika shuleni hivi kwenye ukurasa mmoja, maana yake nini? Vile vyote vinaonekana kiurahisi pale. Yaani mimi nikija kama ni mtu wa nne nimefika hapo hotelini, nitatambua kiurahisi kwamba watangulizi wangu, yaani wale wageni waliofika hotelini leo hapa, amekuja Musa, amekuja, si anaonekana hapo pale arranged.
Yani yamepangiliwa sehemu ya jina. Kuna sehemu ya jina, kuna hapo kwenye address. Hapo address sasa hivi address kwa zamani walikuwa wanaandika ile anwani ya posta. Sasa hivi posta ni kama ni benki, sasa hivi haitoi huduma zile za mawasiliano. Hapa kwenye address huwa tunaweka simu. Hapo kuna date of arrival. Si mnaelewa nyewe arrival, departure. Maana hapo tarehe ya kufika. Kwa ni check in na departure, check out na nini check out. Kwa hapo unaweza ukaenda sehemu nyingine akakwambia arrival, ndio maana yake ujue check in. Ukiona departure uone ujue check out. Siku ya kufika, siku ya tarehe kuondoka pia. Hapo kuna room number, kuna counter. Humu ndani mlimo mimi. Kwa kama mwalimu anafundisha kwa darasani mambo ya issues za food and beverage service nafikiri. Kuna kitu kinaitwa counter na kuna kitu kinaitwa bar and restaurant. Humu ndani narudia tena, humu ndo counter. Counter si yani imetokana neno count, yani kuhesabu 1 2 3 4 5. So huku ndani ndo count, kwa sababu mimi ndo na count kwamba huyu nimempa soda ile moja. Count. Kwa hiyo huku mliko ninyi eneo huko ile eneo la viti. Kule ndo sasa mtu akikaa kule yuko bar. Nafikiri nimetofautisha hivi vitu. Mtu anasema asi nimeweka counter, ujue ameweka ili eneo la huku. Bar ni huku. Sasa na imported. Tunaposema local drinks, local inatokana neno kienyeji, asili. Ukisema local, maana yake kienyeji au asili. Kwa hiyo local drinks hivi ni vinywaji ambavyo ni vya asili, yani vya kwetu, ni vya nyumbani. Yaani vya kwetu vya kinyumbani. Hivi ndio ni local drinks au local beverage. Kwa hiyo tunaposema imported ni vile ambavyo vinatoka ugenini vinaingia huku. Naenda sawa hapo? Nimesema tuna aina mbili za vinywaji. Tuna local na imported. And local drinks and imported drinks. Local drinks ni vile vinywaji ambavyo vinazalishwa mahali husika. Yaani kama nikienda Burundi, vile vinywaji ambavyo vinatengenezwa nchi ya Burundi vile ni local, yaani ni vya kinchi ya Burundi. Nikibeba safari nikienda nayo Burundi, hii kwa kuwa inazalishwa tu Tanzania, Burundi hawatengenezi. Hii kule itakuwa imported, yani imetoka taifa nyingine. Hii ni ya kigeni. Wanyakyusa wanasema njanga, yani huyu wakuja, yani hii itakuwa ya kuja ikiwa kule.
Tumeelewana hapo. Kuna swali?
Hapa mna aina yaani kahawa mnatengeneza wapi? Au hamna huduma ya kahawa?
Kahawa tulionayo ipo ni ya kutengeneza kama boksi. Kahawa ile tulionayo ni hii hapa.
Mna aina moja tu.
Ambayo mteja akihitaji tunampa. Yeye anajimixia mwenyewe, anajitengenezea mwenyewe. Hatuna ile ya kutengeneza kabisa, kutengeneza ni
Na huwa mnauza shilingi ngapi hiyo kahawa? Yaani mteja akija akikwambia muandalie kahawa inakuwa ni bei gani?
Hii ni 2000. Nataka kumwandalia ni 2000 ambayo unaweka maji ambayo yako free na coffee.
Sawa, jabuku inakupita.
Sasa
Na mmefundishwa na Sirungu matumizi ya napkin lakini hamtumii.
Hizo napkin.
Salubu.
Sawa, karibu uje.
Moja moja.
Huko ningekula mihogo na sarumba.
Ila Taita angekuwa analia tu kwao. Nishukuru mimi mbwa wewe.
Sasa unacheza nini?
Yaani eti weka nani?
Minyama.
Umeweka napkin au nini?
Eh?
Umeweka napkin au nini?
Napkin.
Arudi anakata na kisu.
Ah, sina huo sina mimi.
Abisho.
Chezaga na hichi bwana.
Tupate nguvu za kuingia.
Kwa nini mjifanye